Na nikasema ex wangu anaenjoy, na nikasema anapata raha.
Kuna mwanafalsafa mmoja zamani alishawahi kuongea kauli hii, na leo nimeikumbuka sana kutokana na hiki ambacho nakwenda kukizungumza kinahusiana na hicho kitu kwa asilimia kubwa. Aliwahi kusema kauli hii akasema kwamba, na nukuu, "The truth may hurt." Aliongea kwa lugha ya Kiingereza, akasema kwamba "The truth may hurt, but lying to yourself hurts even more in the long run." Sijajua kama umeelewa vizuri nikisema hivyo, kwamba the truth may hurt but lying to yourself hurts even more in the long run, kwamba ukweli siku zote haziona unauma, lakini kujidanganya wewe mwenyewe huwa kunaumiza zaidi baada ya muda mrefu kupita, na always inakuwaga hivyo. Mtu ambaye anakuambia ukweli ni mtu bora zaidi kuliko mtu ambaye anakusifia sifa za kijinga. Nowadays mnawaita chawa, right? Mtu anakusifia sifa ambazo hustahili. Harmonize, kuna namna inabidi aambiwe ukweli ili arejee kwenye fomu yake ya kawaida. Kitu ambacho hamkijui, mimi ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa Harmonize. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa Harmonize. Ni miongoni mwa wasanii wachache tulionao hapa East Africa ambao wana vipaji vya hali ya juu. So lazima umsupport msanii kama huyo cause anayewakilisha na kuipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu, hata kama sio sasa, mbeleni anaweza kuiwakilisha na kuipeperusha vizuri bendera ya mziki wetu wa East Africa. So inabidi aambiwe ukweli, abadilike na arejee kwenye fomu yake ya kawaida. Unajua kuna kitu kinaitwa form and class. Harmonize kuna class amesha jiwekea. Class always inakuwaga permanent, lakini form inakuwaga temporary. That's why ilifikia hatua au inafikia hatua analinganishwa mpaka na Diamond. So kuna class amesha jiweka, standard amesha set, kuna sehemu ambayo tayari yupo. Ukifikia hatua mpaka watu wanakushindanisha na Diamond, kuna class umeshajitengenezea. So class ni permanent na uwezo wake utabakia kuwa pale pale, ila form kuna muda huwa inashuka, kuna muda inapanda. So sasa hivi form yake imeshuka, na asipoifanyia kazi hili anaweza hata ile nafasi ambayo yupo akaipoteza, cause kuna wasanii wanakuja kwa kasi, kama unavyoona Marioo akamatiki na wasanii wengine kadha wa kadha, wana njaa kweli kweli ya mafanikio. So inabidi ambiwe ukweli. Wimbo wake mpya aliotoa unaoitwa X, kiukweli ni wimbo wa kawaida sana. Sio wimbo mbaya, unaweza kuwa wimbo mzuri ukiimbwa na msanii wa daraja la chini. Msanii wa daraja la chini, let's say leo hii Timbulo aje imbe wimbo kama huu X, kwa ambavyo amepotea, akiimba tutaona kwa level yake ni wimbo mzuri, lakini kwa level ya Harmonize kuimba wimbo kama wa huu wa X kiukweli inafikirisha, na to be honest ni wimbo wa kawaida sana. Yani kwa Harmonize huu wimbo ni wimbo wa kawaida sana. That's why unaona mapokeo yake yamekuwa hayaridhishi. Mapokeo yake utaona ni ya kawaida sana. Views up to now utaona ina 200,000 mbili, which is ni namba ndogo sana kwa Harmonize. Number 10 on trending kwenye YouTube trending tab hapa nchini Tanzania. Na mtu ndo wimbo wako wa kwanza kwa mwaka husika. Diamond Platnumz wimbo wake Nitafanyeje haja upromote sehemu yoyote, anaupromote tu kule kwenye Instagram yake, kwenye Insta story, sio kwenye newsfeed, lakini huwezi amini iko nambari 1 on trending kwenye YouTube trending tab. Maadhi fulani hivi ya mnanda na flavor nyingine za muziki. Wimbo wa kawaida, wimbo wa ndani, lakini at least ni wimbo mzuri. That's why mapokezi yake yamekuwa makubwa. Wimbo wa Harmonize kwa class ambayo au standard ambayo Harmonize amekwisha iset, kiukweli kwake ni wimbo wa kawaida na mapokezi yake ndo kama unavyoona hayaridhishi kabisa. Sio mimi tu ambaye nimeongea jambo hili, na ndio ukweli. Unajua ukweli always unawaumiza watu. I know kuna mashabiki wengi wa Harmonize hapa, hii itawaumiza, lakini trust me, hivi ndio vitu vinavyochangia kumfanya msanii wenu abadilike. Najua anaiona hii, so akiiona atafanyia kazi mapungufu yake and atatuletea kazi nzuri zaidi na zaidi na zaidi. Nimeona kuna kauli moja ameitoa siku ya jana, juzi kumradhi, amedai kwamba kuna Album ataiachia ambayo itakuwa ni international. So maybe tuisubirie hiyo au ngoma nyingine zijazo, ila kwa ngoma kama hii ya X kiukweli mimi nimeipa X. Yani ngoma hii ya X, ngoma mpya ya Harmonize, mimi nimeipa X kubwa. Yani sio ngoma ya kuimbwa na msanii mkubwa aina ya Harmonize, msanii ambaye imefikia hatua mpaka unashindanishwa na Diamond Platnumz, then unaimba wimbo kama huu. Na hawa wasanii wengine wasipokuwa makini hawa, naona kuna namna kama Marioo anawapangua tu, anawapangua, anawapangua. Itafikia mahali Marioo ndo atakuwa mshindani nambari 1 wa Diamond Platnumz, trust me. So it's better wabadilike. Msanii kama Harmonize, it's better abadilike. Pale mwanzo nimekusomea ile kauli ya huyo mwanafalsafa, najua Harmonize anaujua ukweli, kwa hiyo asijidanganye yeye mwenyewe. Yeye kama yeye asijidanganye, itakuwa ni dhahama kwake kwa siku zijazo. So inabidi aelewe ukweli ni huu kwamba fomu yake kuna namna imeshuka na ayafanyie kazi hayo mapungufu alionayo, sio tu kwa wimbo ambao ameutoa, even nyimbo zilizopita pia kuna nyimbo alikuwa anatoa zinafeli, yani zinakuwa za kawaida sana. Kwa hiyo sio kwa hii tu, kwa kuna namna fomu yake kama imeshuka hivi, inabidi afanyie kazi ili jambo ili arejee kwenye nafasi yake ambayo watu mmemwamini na mmeona anastahili kuwepo pale. La sivyo, kama nilivyokuambia hapo awali, kuna watoto hawa ambao wanakuja na wana hasira kweli kweli. Msanii kama Marioo, album nzima ameachia, album nzima ina mawe tu. Mtu kama huyo akiachia mawe mengine kadha wa kadha, mwaka ukianza unategemea atakuwa wapi? Za kushangaa kawapangua wote, alafu yeye ndo akawa mshindani mkubwa au mshindani nambari 1 wa Diamond Platnumz. Sio mimi tu, Middle Simba ambaye nimeliona hilo, watu wengi ambao wanaofahamu vizuri mziki watakuwa mashahidi wa hili ambalo nimelizungumza. Wimbo wa X ni wimbo wa kawaida sana. Kuna namna Harmonize inabidi afanye kazi kubwa na nyimbo zake nyingine zijazo pengine arekebishe ili aweze kuwafanya mashabiki zake watembee vifua mbele. Kujidanganya we mwenyewe au nyewe mashabiki mnavyojidanganya au mnamdanganya, mnamwambia kwamba ngoma uliyotoa ni kali, sidhani kama inamsaidia, haimsaidii. Ukweli lazima uwe mchungu. Ukiona mtu anakuambia ukweli alafu wa matatizo yako, alafu ukweli fulani hivi ambao ni nale nale, jua kabisa huo sio ukweli, huo ni uongo kama uongo mwingine. So don't lie to yourself, even you kwenye maisha yako yote. Hata kama ukienda huko nje ukabishana na watu, ila ukirudi ndani inatakiwa kabisa ukae ufikirie, alafu ukubaliana ukweli. Ila da, kiukweli pale nilizingua. Hivyo ndo maisha yanavyokwenda. Usijidanganye mpaka we mwenyewe. So Harmonize najua anaweza akatoka on public akasema wimbo wangu ni mkali na utafanya vizuri and whatever and which and which and which, lakini ukweli anaujua kwamba nimetoa boko, inabidi nirudi studio, mangoma yangu yajayo yawe makali zaidi. Kuna mwandishi mmoja wa wapi Bongo 5 anaitwa Almando. Kuna kauli moja aliongea kupitia I think ni kipindi chake cha Recap, alisema kwamba wimbo kweli ni mbaya, sio wa kuimbwa na msanii mkubwa wa level ya Harmonize. Na kuna mashabiki wengi waliungana na hiyo kauli wakasema da, ni kweli Harmonize bana, wimbo kazingua, nowadays anakuwa sasa kawaida. Ila kuna wengine wale ambao unajua wale mashabiki ambao wanapenda kujidanganya na uongo wanakuwa wanabishana. Ila mashabiki wengi sana niliona ni kama wamekubali, kweli Harmonize wimbo bana kautoa, lakini ni wimbo wa kawaida sana. So hii ni chloroquine. I know ni chungu, lakini kishazama ndani ya mwili huko lazima ikakutibu, right? Au unasemaje? Harmonize inabidi abadilike na arejee kwenye fomu yake. Form as you know ni temporary, so inaweza kuja ikapanda ikashuka. Ikishuka sasa inatakiwa ufanye kazi ya ziada iweze kupanda tena. Maoni yako kwako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba ndo majina yangu. Bye bye till